Zuu! Zuu! We Zuu! Unalala kama umekufa?
Naona tofauti nje mlango la lembo hapo nje.
Shogangu anafanya mambo nani jamani? Nimeenda chooni, haja imeniisha, haja imeniisha. Mtufanyie hivyo jamani. Nani aliharibu kule chooni? Nani karibu?
Ngoja kumechafuka.
Mama yangu, nilikuwa na haja nimeishia njiani. Nani alofanya hii mambo? Nani alofanya mambo?
Labda takuwa binti nimsikie asubuhi asubuhi.
Usiwakupagi mimi. Dada! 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 Hayupo vipi? Mbona tuelewi?
Yupo huko ndani yupo.
Dada samahani. Samahani, huu ndo wajibikaji. Mtu wa kike akiamka akiona karibu anaenda kusafisha fagio hiyo na maji.
Dogo wangu kama umeharibu kule chooni katusafishie wewe sio.
Mimi nimebanwa hapa mpaka haja imeishia ndani. Akasafishe.
Atasafisha fanya tarabu basi.
Tarabu wa nini? Kasafishe. Njoo. Nini? Amwambia kasafishe. Nini basi tulie sasa nini?
Makubwa.
Tena unajipendekeza unashushuliwa. Jamani wewe! Mwenye nyumba huku unatuletea balaa leo. Jamani balaa. Mama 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 tutakoma mundani sasa hivi. Kwa sababu tuletea kibaka. Jambazi wote yule kaka aloama. Alikuwa anafagia kila akatupa tupa vihela vya kutufagilia na tupo na tunamfagilia na tupa hela. Hai shida tuletea. Mwenye nyumba njoo jionee huko. Hapana. Mzuri uko hivyo. Wewe tunamshobokea hapa dada, ndugu yako yule.
Hamna, sisi majirani.
Ndugu yako, majirani jirani, mimi sio jirani yako.
Wewe kama ndugu kwanza kuongea naye unamtengeneza
Mimi sio jirani yangu, jirani yako peke yako, sio jirani yangu. Amekaa hapo kwa kunipa hela hela za kutusafishia.
Haya, basi baba.
Huyo aloingia wewe la. Bahati mbaya hiyo ni ndio unakaa na watu. Mbona muogopa?
Ndugu wangu namuogopa ndio kwa ndugu tena.
Mbona safisha au vipi?
Fanya hivyo basi.
Poa, amesha kutolea kabisa. Mimi najua kabisa mtu akutolewa.
Na huyo mtu akutolewa, anatolewa hapo ndo anapigilia. Sio umekuwa mpole mshikaji wangu nini?
Oh, inakuwaje hapo mwanangu? Naona sana, au sio? Bwana dua.
Vuta hivi, vuta hivi baba.
Hamna noma, hamna noma.
Vipi ile?
Ile ile. Oh, kama kawa.
Usiogope wala nini au si?
Hapa si utawala lakini.
Hapa ama hapa amani wanangu au sio? Baridi.
Sema nini baadaye bwana.
Da.
Wewe wanangu, kwa elini bwana.
Tisha mwanangu.
Haya fresh.
Da mwanangu vuta hivi. Mbele.
Da, wazo ungesema kitu wako toe.
Hamna ya tosha.
Shoga yangu miogo kesho usinunue. Miogo mibaya? Miogo gani?
Tatizo pilipili.
Pilipili wapi kitu miogo mibaya shoga yangu?
Noga.
Mimi sitaki kesho usinunulie kama shoga kwanza ninaombea. Shoga jana dada. Kaya hapa mkaka kaja kupe kupe. Mkaka pale anaambia anwe lileo kama kaida yake. Kapita dirishani kwake katapika. Kanya kakojoa. Akafanya mambo machafu kibao. Kaka kaja nakwambia usiku usiku. Kamgongea naomba utoke. Tundo kamzolisha kaenda kamzolisha kamwambia dada anatoka ndani macho mekundu na kama pepe zuka. Shoga mimi kabaki nachungua hata dirishani.
Makubwa.
Si unajua mwenzio popo, silali mpaka matukio yote niyasikie.
Yaani kila tukio unalisikia wewe.
Mimi ndo mwanga habari shoga yangu. Akamwambia toka kupe kupe nakwambia kupe kupe. Enda kazolishwa shoga yangu. Mimi nikikwambia tumwambie mama mwenye nyumba amhamishe wewe atatafuta matatizo si utakuta hapa ndani tutakuja kufungwa wote. Wewe shauri zako. Mimi nakwambia hivyo shoga yangu.
Halo, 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 halo.
Nakwambia hivyo shoga yangu. Wewe cheka tu. Ipo siku atatukuta mambo humu ndani.
Oya vipi hapo?
Salama.
Mambo.
Fresh. Mfumo aibu.
Penda.
Aibu.
Kwa hapa wote amependa kabisa.
Wasema usitubishie bana mimi. Alafu mimi dakika mwisho nitamwanzishia. Nitamwanzishia. Bwana kwani anakujaga nini huyu? Mimi simjui.
Sasa katafute jambo lingine ama jambo.
Au nimwanzishie
Hapa, amini mwanangu.
Hadi wewe, hadi wewe, wewe mi mwanangu, wewe mi mwanangu.
Nitamwanzishia ujue huyu.
Wewe mi mwanangu.
Ile ile.
Sema usiturushie dakika mwisho.
Oa sema
Wanangu sema mimi nitamche.
mbona kama hivyo makelele kibao huko rodi huko mimi natokea si.
Ah, wana tuzogoa bana da mtu.
Oa, aturushia sema mwanangu.
Oa vipi mazingira mwanangu?
Mazingira utawala.
Kwa shida nini roda?
Yaani hapa wote mnalongana.
Huyu mwanangu anakuja anataka banki avute afu ana hela, si unajua afu banki yenyewe losi, wangu sina.
Wote. Mimi kila siku nachezesha.
Basi baridi mwanangu, sikuna chachi yangu hiyo ya jana.
Zogoa kabisa na huyu
Au nani kimoja afu na mimi nige mwanangu.
Yaani wewe ndo mwana, yaani wewe mimi nakukubali, yaani wewe ndo mwana.
hamna mwana anazingua.
Ah, wote wapumbavu.
Haina maana hiyo.
Wapumbavu.
Wani hapo wenyewe umemstendia wewe, yani bila wewe huyu hapo tungempukutisha kila kitu. Mimi simjui kwa.
Yaani wewe mimi ndo nakukubali, wewe ndo mwana.
Simjui, simuelewi yani.
Wewe bro, yaani wewe peke yako ndo mwana, peke yako. Ni wote wapumbavu.
Tungemharibu dakika
Sema wewe sister unazingua kama vipi tembea, si hatukuelewi hapa ujue.
Wewe chezesha.
Oa. Oa unazingua.
Hapo hakunaga cha bure, unajua tafuta dambo hela bure, tafuta huko basi.
Hapa wenyewe unakuja kuturushia tu.
Ah.
Oa kama vipi tumkimbize?
Naona donge. Chezesha sina hela.
hapo jana sina.
Yenyewe losi tu.
Bwana nimekuona, uso bwana. Bwana nimekuona.
Wewe vipi?
Yaani jana umekunywa pombe na ukaondoka bila kunipa hela yangu. Na sio mara ya kwanza, yaani tabia sio mara ya kwanza. Sasa mimi leo nisikuelewa cha leo lazima unipe hela yangu. Una kivipi? Mimi hapa tunadhalilishana, la sivyo nachukua simu.
Nini wewe?
Nachukua simu hii.
Yaani buku ndio uchukue simu ya 500,000, wewe unasema nini?
Sawa, si hela yangu, haki yangu. Lazima unipe hela yangu. La sivyo hapa tunadhalilishana.
Lakini blaza, hivi vitu mbona vya kuelewana tu eh?
Ndio. Akakosea kwa sababu alipokunywa akaondoka, bora angesema.
Wewe. Mami kwa tuna habari za kutafutana kutana ndio mwanangu ndio tunakuja kulipa. Sasa anapanga sina hela.
Basi poa.
Sibuku. Buku hii sema wewe na bahati unanipiwa.
Bahati wapi basi pewa sema basi.
Ndiye tena kuna mtu wake bure.
Mtu ana aibu sasa kwa kuongea au sio dharau, afu nadhalilisha. Mimi mteja wako tena sana tu. Tuna fresh tutakutana.
Kumzungumzia mtu kama huyo kwanza ni dhambi. Si nimeeleweka vizuri? Lakini pia litambue kitu kimoja. Yule ni binti ambaye amekata kamba katika maisha yake. Ni binti ambaye hamsikizi mtu yoyote, na mimi siwezi nikajitokeza labda nimsaidie yeye kwa fedha ya kwangu mimi binafsi ya kwangu mimi, eti nimpatie yeye afanye kile ambacho anahisi kiko sahihi. Mimi nafanya biashara mzee.
Ndio.
Wewe mwenyewe unalifahamu. Washikaji kibao wanakuja hapa kwa sababu ya kuangalia biashara ya kwangu mimi.
Sasa.
Kwani maisha yangu mzee. Kama yeye anavuta lakini aje kwa hela yake. Sio kwa hela ya kudandia kwangu mimi mzee.
Labda niongee hivi. Unajua usione kama na kuchimba sana. Labda ukahisi kitu fulani, labda nahitaji kitu fulani kutoka kwake. Hapana. Mimi nilikuwa nataka nijue maisha yake kwa sababu yani huwa nashangazwa sana pindi ninapokutana na Tina. Yani yule Tina kila ninapokutana naye, yani yuko tofauti na wanawake wengine, unaona? Sasa kwa hiyo huwa ananishangaza kwa kifupi. Na ndio maana nikakuuliza ili nipate kujua kama unafahamu, unamfahamu kiundani zaidi au unafahamu familia yake.
Mimi simjui mzee.
Kwa sababu sijaelewa maisha yake yani kiufupi.
Sikia. Unajitahidi sana kumfuata Tina na kujua mwenendo wa maisha yake. Lakini tu kitu ambacho mimi naweza nikakwambia ni ngumu kujua mwenendo wa maisha ya Tina. Kwa sababu tayari kashachagua misingi ya maisha yake. Kwa kifupi labda tusizunguke sana nikakupa shida na ukapata shida kwangu mimi. Kakata kamba kwao.
Okay, poa, nimekuelewa mwana.
Hilo anajipa shida mzee kumfuatilia Tina.
Hamna, na ndio maana nikakwambia yani ni utanielewa tofauti yani kiukweli. Kwa hiyo unataka kuniambia hata familia yake pia unaifahamu na wewe mwenyewe pia unamfahamu kiundani zaidi.
Mimi simfahamu mzee. Ila mimi namuonaona tu. Anapita pita anakuja hapa lakini si mtu ambaye namjua ile in deep kabisa.
Wewe na maisha yake na mimi pia na maisha yangu.
Ila inasikitisha sana, inasikitisha sana kwa sababu yuko tofauti na wanawake wenzake. Sababu unakuta wanawake wenzake ni yani wanajitambua kwa kifupi. Alafu kwamba sijui niongeaje.
Tena naye. Na ndio maana kuna vitu vingine navificha. Ila kama unataka kujua zaidi mtafute kwa nafasi yako muulize. Iko hivyo.
Kwanza na wewe urudi.
Kani wewe unakaa wapi?
Wewe mimi ninapokaa wewe hutaki kupajua. Nini? Nini? Nini?
Sasa sikia basi.
Nini unataka? Nini?
Mimi nataka nikusindikize mpaka nyumbani unapoishi.
Wapi? Ukafanya nini? Ukafanya nini? Hizo shobo. Mimi sipajui ninapokaa nafikiri.
Lakini tena huu usiku afu wewe ni mtoto wa kike.
Kwa hiyo mimi nifanyaje kama mtoto wa kike? Acha ujinga. Hey, mimi sipajui ninapokaa kwambia nani? Huu ni maajabu haya. Acha ujinga. Tena sikia. Hapa ndo mwisho. Kikomo cha kusindikizana. Sasa unataka hizo ni shobo, shobo. Sitaki tena shobo. Kesho kijiweni mapema asubuhi.
Mtu mzima ovyo.
Sio mtu mzima dada. Mdada ovyo.
Mdada ovyo.
Shoga yangu mambo hapo kuna ubuyu moto moto hapa.
Hey! Yapi hayo?
Kwanza yeye mkaangalie mambo hayupo eh.
Ayupo shoga yangu.
Una uhakika shoga yangu maana sijakusutua mtu hapa.
Mimi namsikia wakati anatoka.
Shoga yangu mdada anatuzalilisha. Kuzalisha kama tuzalisha shoga yangu tumpigie simu mwenye nyumba ame.
Afanyaje?
Afanyeje sasa soda sasa? Dada huyu jana nakwambia kaletwa nyaka nyaka nyaka. Unajua nyaka nyaka ni nyaka nyaka mdada. Upo? Eh dada. Huyu ame shoga yangu. Ame nakwambia jana kaletwa nakwambia kalewa nilikuwa nakula pale mikojo namtoka nakwambia kalewa. Chakula kilinisha.
Kapigwa.
Ah bora angepigwa kwa dalili za damu. Shoga kalewa nyaka nyaka kwa alikotoka sijui amemfanya kitu gani nakwambia udugu wangu. Hivyo hapa nilipo shoga yangu nataka niende huko na kwenda. Nirudi nichukue simu tumpigie mwenye nyumba. Ame au unaonaje shoga yangu?
Pigie shoga yangu.
Nimpigie tumpigie. Nataka nisitoe peke yangu. Hapa tumpigie, sio nimpigie.
Mama mimi namba zake sina.
Hapa shoga yangu nipigie, unaona unanitafutia mambo baraka. Samahani.
Mimi nasema haya.
Fresh tu. Vipi wewe?
Fresh mpya.
Mpya zipo nyingi tu. Sema naomba unisamehe kama utanifikiria vibaya.
Usijali. Usijali tena.
Kacha, mimi nahisi wewe ni mtu wa pekee sana yani. Na uko tofauti na vijana wote hapa niliowakuta. Na itikadi zako mimi naona kama na zangu zinaendana sana.
Sijakuelewa tena. Unamaanisha nini? Ndio, itikadi zangu na zako zinaendana. Labda kuna kitu gani ambacho umekiona yani kutoka kwangu? Nakusikiliza.
Yaani nimeshindwa kabisa kuzizuia hisia zangu kwako. Nimeshindwa.
Ndio.
Naomba unielewe ila usinifikirie vibaya. Maana wengi wananifikiria vibaya. Jinsi nilivyo. Pengine Wengine wanaona mimi muuni, wengine malaya. Yaani kila mtu anavyoniona hapa sivyo anavyoona. Sijui wewe utanifikiriaje, lakini naomba usinifikirie vibaya.
Okay, sawa, nimekuelewa. Lakini naomba kwanza nikuulize kitu kimoja Tina. Hivi wewe unaishi na nani? Ama una familia yako? Na mbona maisha unaoishi hayafanani na wewe jinsi ulivyo?
Labda nikwambie kitu kacha ambacho ukifahamu. Mimi nimetokea katika familia ya wazazi wawili na wana uwezo tu, ni shuti wanajiweza. Nimetoka katika familia ya kitajiri, japokuwa si sana, lakini tulikuwa tunaweza kujikimu katika maisha. Na mimi mpaka kwa hivi, yani ni matatizo tu, ni changamoto tu zilizonikuta, lakini wewe acha tu, historia ndefu.
Unajua katika maisha kila mtu ana staili yake ya maisha, jinsi anavyoishi, anavyoweza yeye kuishi. Yaani ni maisha aliyojichagulia yeye mwenyewe. Lakini kiukweli Tina, sikuwahi kufikiria mtu kama wewe unaweza ukawa na maisha kama haya. Sikuwahi hata siku moja. Mimi nimekuelewa kwa upande wangu, nimekuelewa. Ila nilikuwa naomba tutaendelea kufahamiana zaidi. Tutaendelea kufahamiana zaidi.
Sawa.
Daisha mambo.
Poa vipi?
Fresh mzima.
Mzima za wewe.
Safi. He, vipi tena hapa?
Tu kwa sababu tumefungiwa shoga yangu. Kila siku mkija mnakopa lao kulipa tunapata wapi? Mmezidi kukopa kopa maji.
Laki bomba hilo limezidi kila siku hapa maji hata hamna.
Na nyinyi pia majirani mmezidi, mwenye nyumba kaamua kukata kufunga bomba lake. Ndio.
Kwa leo. Alafu nimekumbuka yule shoga yangu wa chumba kile pale yupo.
Shoga yako, shoga yako niuliza mie.
Sijamuona tu muda nimemiss bwana.
Mpigie simu. Mpigie simu.
Yamekuwa hayo.
Amekuwa shoga. Bora nyali hivyo.
Nikunyali na ugomvi na wewe.
Mnatafuta sababu tu watu.
Hey, najua wewe.
Watu wanatafuta sababu tu sasa hivi mchana pate kwenda kupeleka na mapolisi sasa hivi kudai na dai na hela. Lo. Tutamkuta mama.
Tina. Tina. Sasa unawezaje kulala mpaka saa hizi Tina? Kushapambazuka sasa hivi.
Saa ngapi? Mbona kama mapema?
Alafu Tina, unajua jana pia nilikwambia niamshe mapema. Sasa angalia ulivyojisahau Tina.
Kwani saa ngapi?
Basi amka haraka haraka basi unifungulie mlango nichekie mazingira nje mimi niweze kutoka.
Sasa mimi sijisahau jamani. Sasa kama wewe kumbe umeamka muda hadi umevaa, kwani hujaniambia?
Basi fanya haraka ili unifungulie mlango mimi niweze kutoka. Tina, tusibishane, muda unazidi kwenda.
Wameenda wapi? Sina kwambiaga mimi uamini.
Sikia basi. Tina. Tutaongea baadaye au sio?
Haya, baadaye.
Yaani wewe umeona nani nini birthday ndio muhimu sana kuliko ni kuwahi asubuhi kuja kufungua duka.
Lakini mama, mimi nilikuwa na dharura.
Dharura gani kacha, dharura gani uliokuwa nayo wewe? Kwa hiyo hiyo dharura ya muhimu kuliko ni kufungua duka? Eh? Unajua fika kwamba hili duka, eh?
Mama, basi naomba unisamehe.
Mambo mengine unayofanya mimi siyapendi. Sijui unanielewa? Siyapendi kabisa. Kama unajua ushakuwa sasa hivi mkubwa, unaona bora ukafanya mambo yako kuliko ni hili duka. Mimi yani nitakufukuza.
Mama, hayo maneno gani ya kumwambia mtoto wako?
Utaama kwa sababu hujielewi. Maana kama mtu hajielewi lazima nikwambie hivyo kwa sababu unajua kwamba tunaishije. Wewe unaamua bora uyafanye ya kwako. Kwa hiyo kama ni ya umuhimu, hapa kwangu ni utaama. Ukayafanya haya ya umuhimu kwako.
Basi naomba unisamehe mama.
Sipendi na sitaki ijirudie.
Esha. Esha. Ondoke.
Nini leo shoga yako?
Nakuwa.
Mpaka kufua kweli kukua.
Anakuwa.
Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Na kesha klabu.
Jamani tumechoka. Kila kukicha kelele, sijalala kelele. Kwani baba? Kwani mndani unakaa peke yako? Unajifuna unakaa peke yako ndani, tumechoka dada wewe. Makelele, mziki kelele. Pombe ukilewa kelele, kutuimbia mijimbo. Kwani unakuwa hivyo humu kwako?
Hapa tumetoa kodi zetu zinafanya kazi, sio kutupigia kelele kelele. Na nitamwambia mwenye nyumba kuhamisha, maana mtaa wote anakuogopa, mimi sikuogopi. Utaama mchana kweupe. Tumekuchoka. Kama nakuogopa hawa, mimi sikuogopi na taarifa yako. Umenielewa eh? Umenielewa eh? Niangalie hivyo hivyo.
Sasa mama unanipanda kichwani. Sasa nikwambie, hapa kodi yangu mwenyewe, unilipii kodi.
Nikupande kichwani hiyo vipi? Ehe. Ehe.
Naomba uniache na maisha yangu usinifuatilie. Sio unaelewa?
Mimi nikufuatilie kwa kipi? Una maisha gani? Una maisha gani bora kufuatiliwe? Hapa kama ukileta mambo ya kipuuzi tunakufanya upuuzi, mshenzi mkubwa, una haya.
Kwani dada unanitafuta nini wewe?
Nikutafute kipi?
Unanitafuta nini?
Nikutafute kipi?
Maana kodi yangu mwenyewe, maisha yangu mwenyewe, sijawahi kuomba chumvi wala ndimu.
Ehe.
Mbona unifuatilia?
Nakufuatilia kwa kipi? Una maisha gani mshenzi mkubwa wewe? Umetoka huko ulikotoka hujafundishwa. Hapa kama ukileta mambo ya kipuuzi tunakufanya upuuzi, mshenzi mkubwa, una haya.
Wewe
Wewe nafikiri kuogopa. Wewe unaona kiliani yako, unaona kiliani wewe wale wale. Wewe wale wale.
hey.
Nini? Wewe mbea mkubwa, wewe umekaa hapo mbona unaangalia wewe kupiga nini?
Eh.
Kuja kuchangia. Wewe unaogopa, wewe kelele. Wewe kelele, wewe kelele.
Changia sio kweli. Changia sio kweli.
Toka zako mnafiki mkubwa, sitaki.
Ndugu wangu nenda, achana naye. Mwambie siku yake
Achana naye.
atakuja kunikumbuka.
Hivi Tina, kwa nini unapenda sana kuvuta sigara? Yaani unavuta sigara kupitiliza, hapo ikiwa wewe ni mtoto wa kike. Na kwa nini unakunywa pombe sana Tina? Hivi unaweza kuniambia ni kitu gani haswa kinachokusibu mpaka inakupelekea kutumia vitu kama hivi?
Sikiza, kacha nikwambie. Sio kila anaitumia anapenda kutumia hivyo sigara na pombe. Ni kila mtu anakuwa na sababu zake za msingi anafanya apitie maisha fulani.
Unajua muda mwingine huwa unanishangaza sana. Yaani hata mimi mtoto wa kiume sivuti sigara kiasi hicho unachovuta wewe.
Yaani mimi nimepitia vitu vikubwa sana nahisi wewe vikukuta wewe usingeweza kuvihimili. Kwa hiyo tusishangae maisha yangu ya kesho.
Lakini mbona unatumia hivi vitu kupitiliza? Tina, sikia, nataka uniambie ukweli. Ni kitu gani kinachokusibu mpaka kupelekea kuishi maisha hayo? Niweke wazi.
Maisha yangu kiufupi.
Niambie. Kwa hiyo ndo unaondoka.
Yaani mpaka tunatoka nje hujui nataka nifanye nini. Naondoka. Muda umeenda sana.
Yaani Tina umekuja mara moja tu, alafu unaondoka. Alafu najua kwamba muda mrefu mimi na wewe hatujaonana.
Wewe Derek, wewe masaa 3 bado unaona madogo.
Tina, masaa matatu ni mengi kwako, lakini kwangu ni madogo sana. Nimekumisi hivyo ujue.
Najua. Hebu jaribu kufikiria kwanza na babangu. Babangu alivyokuwa mkali vile. Hivi nitaeka wapi sura yangu kifika pale nimechelewa masaa hata 7?
Yaani mimi nilijua unakuja hapo unalala, asubuhi ndo unaondoka. Unakuja saa hizi ndo unaondoka.
Usijali, usijali. Ipo siku nitatoroka tu nyumbani nitakuja. Kwa hata usijali. Usumii kulala kukata masaa 100.
Kweli. Inabidi tu nifanye mpango nije kwenu nitoe barua kwa sababu nimechoka.
Hata unachelewa nini? Hebu acha uzembe wako. Unanisindikiza? Au unataka ukatae kunisindikiza?
Twende, nitafanyaje sasa?
Matina. Ah, Tina yuko wapi mpaka saa hizi?
Tina si huyu hapa.
Shikamoo baba.
Marahaba, jambo.
Ma,
Wewe Tina, mpaka saa hizi ulikuwa wapi? Na kuulizeni nyinyi, huyu mwanao alikuwa wapi? Wewe una mdomo wa kunijibu?
Nao baba.
Kwa nini mpaka saa hizi ulikuwa wapi? Saa ngapi unarudi ndani? Ulimtuma?
mi wala sijamtuma.
Alikuwa wapi mpaka saa hizi saa ngapi anarudi hapa ndani? Ili weekend kama kundi ya ajabu ajabu. Sikiliza mwanangu Tina, nikwambie.
Kama hutaki kusoma niambie, nisipoteze gharama zangu. Hutaki kusoma?
Nataka baba.
Wewe mama ndio unamsaidia huyu mwanao kufanya vitendo vya uovu. Anaondoka saa usiku na anachelewa kurudi mpaka saa 8 za usiku. Nasemaje? Kama hutaki kusoma kwenye familia yetu, mtoto wa kike anayekataa kusoma na kuahidini nitakukata shingo.
Hivi Tina mwanangu, kwani unanifanyia hivyo? Maisha haya nitaishi hadi lini? Hivi unaona una hasara gani ya kuniaga mimi mama naenda sehemu? Na kinachokufanya utoke unafuata nini mwanangu? Eh? Kwa hiyo unaona raha mimi ninavyoambiwa kwamba nakufichia siri zako?
Hapana mama, nisamehe.
Haya. Sio vizuri unavyonifanyia mwanangu, naomba ujirekebishe. Kitu gani kinachokusibu? Eh?
Hamna kitu mama.
Hamna kitu. Hamna kitu ili hali mimi ninaona kama kuna kitu. Eh?
Hamna kitu mama, nimejisikia tu kichefuchefu. Sijui mboga ile nilokula.
Eh. Unanifanya mimi mtoto mwenzio, si ndio eh? Au ndo unataka niambie kwamba siri zako zote ndo ninazo mimi ninakufichia?
Hapana mama.
Hapana nini? Mimi ni mtu mzima, sio mtoto kama wewe. Eh? Naomba uniambie.
Mama, mimi sina cha kukwambia.
Una cha kuniambia? Naomba uniambie na usinifiche chochote. Una kitu gani kinaendelea?
Hamna mama.
Au ndo unataka tuchinjwe wote?
Mama bwana, hamna kitu mama, usiwe na wasiwasi, hamna kitu.
Aya. Endelea kunificha hivyo hivyo ili niweze kuambia kwamba vitu vyako vyote unavyovifanya na mimi ninavichangia. Si ndio ninakutumaga eh?
Mama.
Aya, endelea.
Toka nje. Toka nje.
Kutoka natoka naenda wapi?
Toka nje.
Natoka naenda wapi? Lakini naenda wapi sasa?
Wewe usinifanye nisikie. Mimi sio mtoto mdogo na akili zangu timamu, si unashanielewa? Yaani kama unatafuta sababu mradi uje ukae hapa nyumbani, mimi sina shida kukaa na wewe.
Sasa wewe Derek wewe, hebu fikiria. Mimi naipeleka wapi mimba? Eh? Na mimi mwanaume wangu ni wewe tu, sina hata mwingine wa kumsingizia. Hebu acha utoto basi.
Nisikilize. Nisikilize.
Ah.
Mimi sio mtoto mdogo, umeshanielewa? Narudia tena. Sihitaji kukaa na wewe hapa nyumbani kwangu.
Mimi nahitaji, mimi nataka.
Mimi sitaki. Nisikilize. Usinipandishie sauti, umenisikia? Wewe una wazazi wako, una familia yako, una mama yako, una baba yako. Unaweza kwenda kukaa kwa familia yako.
Inawezekanaje? Alafu sinaongelea ujinga mbele yangu. Unajua mimi niko serious. Baba yangu naenda kumwambiaje mimi? Ah. Baba yangu mimi hapa kwa mgari, mimi naenda kumwambia nini? Usinifanyie hivyo samahani. Naomba unisikie.
Wewe usinipigie magoti. Usinifanye nifanye kitu kibaya ambacho sijafikiria kukifanya kwako. Kama nitakwambia kitu, nitakwambia tu uondoke kwa nyumbani kwangu. Naomba utoke.
Siondoki.
Naomba utoke Tina.
Siondoki.
Tina, naomba utoke.
Fanya utakufanya, mimi siondoki. Naenda wapi sasa?
Unasemaje? Unasemaje?
Siondoki.
Ondoka Tina.
Siondoki. Fanya unachojisikia, siondoki.
Vaa viatu yako, vaa uondoke. Sasa hivi Tina, naomba uondoke.
Siondoki.
Tina, vaa viatu vyako uondoke.
Sasa mimi naenda wapi lakini?
Sasa unaniuliza mimi babako? Mimi babako?
Hata sina sababu au?
Vaa viatu vyako uondoke Tina. Sitaji lawama na mtu mimi.
Mimi siondoki, siondoki, tunakaa hapa hapa, siondoki. Sasa mimi naenda wapi? Naenda wapi mimi nitakapoondoka hapa? Nitakapoondoka hutoniona maishani mwako na hii. Sitokanyaga katika nyumba yako. Sitokanyaga.
Tena itakuwa vizuri sana. Kwa sababu mimi mwenyewe pia na harakati zangu.
Si ndio unaondoka?
Ndio, na mimi naondoka ndio.
Unaondoka. Basi tutaondoka wote.
Hivi mwanamke una akili kweli wewe? Kwani unaning'ang'ania? Mimi nishakwambia mimi sikuhitaji. Mimi niongee nini mpaka unielewe?
Mimi sawa, unihitaji. Kiumbo chako kinakuhitaji wewe. Sasa nimpelekee nani?
Mimi sina shida na mtoto mimi. Kaa naye.
Derek. Derek, unaongea nini?
Tina, ondoka bana.
Mimi siondoki.
Ondoka Tina.
Siondoki. Sema twende ndani tukakae.
Tina ondoka.
Mimi siondoki.
Ukakae na nani? Tina naomba ondoke.
Naenda kukaa na wewe. Kakae na nani sasa?
Hebu Tina ondoka.
Naenda
Ondoka bana. Tina ondoka.
mbona una roho ngumu?
Wewe mtu hujui kama mimi na roho ngumu. Wewe unanichukuliaje?
Inaniuma Kacha. Yaani sio nafanya mambo yote ya mimi napenda. Nimekosa msaada wa kunisaidia. Kacha, naomba usiniumize. Kacha, naomba usiniumize. Sitaki kupitia matatizo yoyote tena katika maisha yangu. Naumia.
Pole sana Tina. Tena pole sana. Mimi nipo pamoja na wewe, sawa? Nipo pamoja na wewe na naomba hivi vitu upunguze kama kweli na wewe unahitaji kuwa karibu na mimi. Naomba hivi vitu upunguze. Mimi huwa sipendi kabisa kukuona unatumia hivi. Najua ni vigumu sana kwako wewe kuviacha, lakini naomba upunguze.
Unafikiri nani atakayekuwa msaada kwangu? Nani atakayeweza kutoa mawazo niliyokuwa nayo kichwani mwangu? Kwa hivi vyote ni msaada kwangu mimi kunisaidia. Sijaona. Na kama hutoniumiza. Niahidi kama hutoniumiza.
Tina, sikia. Mimi nakuahidi sitokuja kukuumiza. Ila naomba uniahidi na wewe.
Kama utatake nafasi ya vitu vyote ninavyotumia. Nikitumia mimi vitu vyangu na najihisi niko vizuri kabisa. Basi nitafanya hivyo.
Okay, nashukuru.
Wanaume kwani wanaume wameisha? Hata uko. Vipi kwa vipi?
Na nyinyi mmechelewa mbona? Mbona mmechelewa?
Haya, hapa mna kuweka usiku.
Tina. Tina. Kwa Tina.
Hata mmoja kwa shoga lakini kanitoka nje. Sitaki hata kumsikia.
Naomba ukae hapo, na kazi na shida na wewe. Kuna kazi na wewe fupi tu.
Kaa hapo, watu wanapenda kujifanya mbea sana. Maneno anayaweza kusema maomba wao. Leo umeakanyaga. Shoga yangu wewe unajifanya unajua sana kuongea kama utangaza msiba, si ndio? Eh? Mbona uko tangazi? Mbona mambo kibao unayafanya, mbona sasa tuongee?
Tina!
Mpe huyo dada mpe.
Sisi tukikaa kwenye mkeka tunafanya yetu tu, hata tuna muda huu. Hapo mimi nilijua yani bonge moja yani la mtu, yani unaishi kistar star vile unapo. Kumbe una act eh?
Katika maisha yangu mimi nilikuwa nakubali sana yule demu. Nilikuwa nakubali sana. Sasa kwa jambo hili, yaani kwa jambo hili mimi nimekukataa kabisa. Nimekukataa. Yaani kwa na ukipita pita basi. Na sasa tena kale mafi mbele huko. Jagi mkubwa wewe.
Nisikize nini? Siku zote mnamuonea huyu, mnasema ha, mimi namuonea, mimi namuonea. Salome aona wenyewe mmekata sura vyeusi nashindwa kumchamba. Nataka mumchambe huyu mshambenga.
Hapa mimi nataka kitu hiki kimoja. Naomba utuambie bwana gani tunaoshana sisi wote wanne. Yaani anaweza kutumiliki sisi wote wanne.
Mbona tumepoa jamani, risala tumempatia. Mbona kama hivyo jamani? Hata
Chaulongo, mpe chai ya bakuli. Akila kishiba, akaoge vizuri wewe. Piga kelele moja kwa mbea wetu. Wewe. Yaani leo lako hili dada.
Limeumana leo.
Limeumana.
Leo ndo umebananga. Siku zote hujabananga, leo ndo umebananga.
Nafurahi.
Leo umebananga leo ndugu yangu. Nimekuvulia kofia umebananga leo.
Mwenzangu Ishi naye na fresh tu.
Ehe, mpe.
Kama kweli maneno naweza, hebu naongea kwako kurudi umeelewa mtungi wako.
Vimeumana. Chai ya bakuli.
Hii shoga yangu, hii ya leo kimeumana.
Hey! Majirani huku. Kimeumana.
So unaniletea afu bado unataka uniletee ngolo wanje unijazie nzi. Yaani mimi swala kujaziwa nzi ndo sitaki. Kama tunafanya biashara tunafanya biashara. Au sio?
Wewe mwenyewe si unaelewa? Mzigo hebu uangalie kwanza. Mzigo ulivyotimia, hebu uangalie. Mimi nauza nina shida.
Ngoma imedai mwanangu. No.
Ngapi unapata?
Hiyo unapata tatu.
We nini?
Sikia babu. Au wewe. Hii unapata tatu. Mimi ngolo wanje sitaki. Ndo kama nimekwambia sasa hivi. Masuala kujaziana nzi, mtu nampa tatu baadaye, oh, tumekubaliana 3.5, 50 ya kwangu.
Mambo udalali yako mwenyewe. Udalali kwangu mimi sitaki, udalali wewe mwenyewe maliza.
Basi mimi nitakutafutia mwingine kama vipi hapo.
Wewe tatu utakwambia 4, ukikwambia 6, mimi nataka hiyo tatu.
Sasa nne wapi wewe? Wewe nne tunaitolea wapi? Nne tunaitolea wapi?
Hiyo nyongeza. Mimi nataka nihame pale nyumbani, kwa hiyo nataka nitoe vitu vyangu nirudi zangu kwetu.
Baridi mteja yupo mwana.
Sasa tusizinguane. Mimi usiku baadaye safari.
Oya we. Mimi nimekwambiaje kwani? Wewe jioni njoo kila kitu kitakuwa poa.
Oh, jioni tutagombana. Oh.
Babu vipi kwani?
Fresh baadaye.
Punguza wenge basi, sio umeongea na mimi au?
Oya vipi? Mbona kama tuonani?
Kwani vipi?
Kwa mama mimi unijui wewe au? Oya wewe. Hebu acha dharau basi.
Oya vipi?
Unachukuliaje? Unachukuliaje?
Nakuchukulia vile ambavyo unahisi wewe babu.
Kwa kisa na kulani mwanangu anakimbia kimbia au sio?
Oya wewe, achana na mimi unajua, umesikia?
Wewe ndio usinikazie siko.
Achana. Acha kunizoea wewe. Wewe vipi wewe unanichukulia unaniweza nini? Achana na mimi babu.
Mbona umekuja mpaka huku nyumbani, umenifuata mpaka nyumbani?
Sasa nafikiri ningefanyaje? Mimi nitampekea nani shida zangu? Kati kiukweli mimi naumwa.
Na nani kakuelekeza kama mimi niko hapa?
Sasa mimi kitaka langu nafikiri nashindwa kweli?
Hapo sikia, nilikwambia wazi kwamba mimi mama yangu ni mkali, ni mkali mno. Hapo hapendi kuniona mimi nikiwa na ukaribu kabisa na watoto wa kike. Na hapa tukikuta hapa ilo bwato lake atakalobwata.
Sasa wewe unataka kunifanya nini? Rafiki yako amenipiga sana. Yule mrefu yule mweusi yule. Sijui nani yule. Kanipiga sana mgongoni huko. Pita kote huko. Kanipiga kote huko. Tena kama unavyojua toka nilipotoa ile mpaka leo tumbo linasumbua kila siku. Juu ya midawa tu ya magongo.
Rafiki yangu gani?
Yule sijui nani, mweusi yule mrefu.
Kitululu sio?
Eh, ndio huyo huyo.
Na kakupiga kwa sababu ya nini? Umemkosea nini mpaka kakupiga?
Mimi nimempa simu yangu, kaniuzia simu yangu. Na shida, tunakubaliana fresh baadaye. Baadaye mpaka baadaye, baadaye mpaka baadaye, mpaka nikamfuata na kudai changu afu ananikataa. Yaani kanipiga mateke huu mgongo wote, yaani na meza dawa maumivu mpaka nimechoka. Afu kama unavyojua, mimi toka nitoe ile mimba mpaka leo tumbo linaniuma kila siku. Meza dawa kila wakati. Sasa na maumivu yani peke yangu mimi siwezi.
Lakini Tina, mimi nilishakwambiaga muda mrefu sana. Yaani kwamba acha mambo ya kupigana na watoto wa kiume. Kwa nini unakuwa unabishana na watoto wa kiume? Kumbuka wewe ni mtoto wa kike ujue. Alafu Tina ni mbishi, ni mbishi, ni mbishi kupindukia. Unajua kabisa wewe una matatizo toka hapo awali. Unaona? Na hicho kipigo alichokupiga. Si unaona madhara yake? Eh? Si unaona madhara yake? Sasa sikia. Wewe nenda nyumbani, sawa? Mimi nitakuja huko. Sawa? Nitakufuata sasa hivi, wewe nenda, tangulia nyumbani.
Nyesha. Mbona kutoka kwa msibani tunaenda saa ngapi? Ndio watu wamezika.
Na nyinyi mna haraka jamani. Sema kwamba ninapaa.
Sasa hivi
Salama.
samahani, nilikuwa namuulizia dada mwenye
Hauna taarifa yoyote?
taarifa kuhusu nini?
Juzi kuna mdada alikuja hapa. Alikuwa anaumwa sana kwanza. Alipokuja yeye akamchukua. Akaondoka naye, ila alipeana namba na huyo. Sasa jana usiku akatuma message. Sasa akatuma message akakupigia huyo. Akasema kwamba mwenzetu hatupo naye, amefariki.
Pina.
Yaani hapo tunapotuona ndo tunajiandaa tuende kumsiba.
Ah, nashukuru. Asanteni kwa taarifa.